Natumaini uko salama pia.
Nipo salama. Asante King.
Haya, poa. Uwe na wakati mwema.
Unampenda Sandra?
Swali ambalo King ameweza kuulizwa na Winnie ni swali ambalo kiufupi majibu yake yanaweza kuwa ni magumu sana, kwa sababu hilo linafahamika kabisa na huyu Winnie anajua kabisa kwamba King anampenda. Sasa lengo la kumuuliza hivi ni swali ambalo limekaa kimtego sana, kwa sababu anahitaji aweze kujua kwamba je, kweli anampenda Sandra? Na hili ni swali ambalo ukiulizwa na umetoka kuongea naye, basi unaweza ukawa umewekwa kwenye mtego. Kama ukithibitisha kwamba kweli unampenda, basi kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie, basi anaweza akakasirika na kuweza kuondoka. Na ikumbuka kuwa tayari kwa upande mzima wa King ameshakwisha kumthibitishia na kukiri kwamba kwa sasa kamua aweze kuwa na yeye. Yani maana yake ni kwamba kakubaliana na nini na kile hasa ambacho kwa sasa anakiona ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ni kwamba hapo ni kibarua kizito sana. Sasa mambo ni mazito na ni moto kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja, hakikisha kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli umekubali tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuanza uchambuzi kwa kina. Hapo hapa unazungumza uchambuzi. Sasa tukianza mwanzo kabisa, alafu kisha nitakwambia ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika matukio yajayo, lakini pia tukijaribu kufikiria na kutazama. Kwanza kabisa kama unavyojua, katika hatua iliyopita tuliweza kupewa taarifa kwamba msiba tayari umeshakwisha kutokea. Ni manake huyo ambaye ni mamake na John ambaye ni Semeni amefariki, na kwa asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tayari ameshazikwa. Sasa ni siku nyingi kweli kwamba inaonyesha hatukuona mazishi, hatukuona nini, kuaga mwili, ni vitu ambavyo tunajua kabisa ni kwenye kuigiza. Mhusika kamili yupo hai kabisa na dunda na anakuaga location, anakuwa anaangalia wengine wanavyoigiza. Kwa hivyo hilo linafahamika. Lakini kwa hivyo wameamua kwenda makaburini ni kusudi kuweza kuleta uhalisia wenyewe wa kile ambacho walichokuwa kikizungumza kwamba kimetokea kweli, yani ni kweli kwamba kimetokea. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa kwa namna hiyo, hapo ndipo kazi ilipo kinomanoma. Kwa hivyo habari ndo hizo. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na hali inazidi kuwa tete, ambapo unapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha ni mapya sana. Sasa haya maisha je, yatakuwa mabaya kwa upande mzima wa Suzy au kwa nani? Kwa sababu Suzy hadi hivi sasa ameshampoteza mama yake, na imekuwa ni siri yake ambayo hataki mtu yote aweze kuizungumza au kuongea, kitu ambacho kiukweli yeye kwa upande wake anaona ni sahihi, lakini itakiwa aweze kupewa taarifa. Sasa pindi ambapo taarifa zitakapovuja, hapo ndipo maswali yatakapoibuka kwamba alikuwa wapi siku zote hizo kuweza kuwapatia taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachomsibu kwa sasa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ni kazi kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni moto kweli kweli, wamelia wamelia, lakini baadaye tumeweza kuona katika mazungumzo ya upande mzima wa huyu ambaye ni Mzee Tano pamoja na mtoto wake John ambaye ni mtoto wa kambo, akimueleza kwamba kwa sasa yupo tayari kuweza kumruhusu aweze kumuoa. Lakini kuna kitu kipi ambacho kimeweza kuibuka kwamba Sandra ana matatizo ambayo hiza yanaweza kupelekea akafariki. Sasa hii imekuwa ni siri yake ya muda mrefu ambayo anaijua yeye pamoja na daktari, kitu ambacho hataki kabisa kuweza kuambia. Sasa sababu kubwa ambazo kwa upande wake yeye anaziona ni sahihi kutokuambia ni nini hasa ambacho kinachomsumbua kwa sasa ni kwamba anaamini kama endapo akiwaambia, akiwapatia hizo taarifa kwamba yeye anaumwa ugonjwa ambao unaweza ukasababisha aweze kufariki, basi kwa upande wake binafsi anaona ni kwamba tukio hilo la kuweza kuwapa taarifa linaweza kusababisha au kuweza kupelekea kwamba aidha kwa namna moja au nyingine hali au matumaini yaweze kukatika kabisa ya John. Lakini kama unavyojua mficha maradhi mauti humuumbua, hilo ndio ambalo huwa sana sana lipo, kwa sababu kama ukiwaambia kwamba imagine wewe unaumwa kitu fulani, unajua kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama una tatizo lolote kuwa na marafiki ambao unaweza ukawaelezea changamoto yako, ambapo uweze ukajua kunaweza kukawa na dawa. Ugonjwa ambao unaumwa kunaweza kuwa na mtu ambaye aidha aliwahi kuugua huo ugonjwa, alafu kisha ukajikuta unapata matibabu au dawa za asili ambazo zinaweza zikakusaidia fasta fasta na kuweza Ukawa sawa kabisa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa kwa namna hii inaonyesha wazi kwamba hapa Sandra inabidi aweze kuambia ukweli juu ya kile ambacho kinachoendelea, ili kusudi pindi watakapojua ukweli basi iweze kuwa rahisi kwa upande wao binafsi kuweza kuona ni namna gani hasa wataweza kumsaidia kuepukana na hili swala ambalo kiufupi linakuwa ni changamoto kwa upande wake. Kwa hivyo binafsi inabidi aweze kuzungumza. Sasa kwa sasa maandalizi ya ndoa inabidi yaweze kuanza kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Sandra na King, kwa sababu kama unavyojua ndo tayari wameshakwisha kuruhusiwa waweze kufunga ndoa. Yani hapo mambo yanavyokwenda basi inakuwa ni moto kweli kweli. Lakini bado kwa upande mzima wa Sandra, yeye bado ana maumivu mazito sana, kwa sababu anahisi kwamba ugonjwa anaoumwa basi unaweza kumsababishia au kumletea madhara kutokana na kuwa na hali ambayo aidha yeye anaona kwa upande wake namna mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ukijaribu kutafakari na kuweza kuona hiki kitu, basi utagundua hapo kibarua ni kizito kinoma noma. Mambo ni moto, mambo ni mazito kinoma noma. Kwa hivyo kwa sasa jambo lililopo hapo kati ni kwa upande mzima wa Sandra ambapo ana changamoto hiyo. Kwa upande mzima wa Suzy ameweza kukutana na Naomi, akaweza kuja. Suzy alikuwa jaribu kutaka kurusha kibao moja kwa moja, akadhibitiwa na kuambiwa kwamba anabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu kinachofuata hapo atajua hajui, kwa sababu kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Naomi hataki masiala kwa sasa, yani hataki yale mazoea, kwa sababu kwa sasa hivi kile kitu ambacho kilikuwa kinampa kikwazo kwamba aidha kwa namna moja au nyingine kwamba Mzee Tano angeweza hata kurudiana na mke wake yule ambaye alikuwa Semeni, kwa sasa hivi hamna hicho kikwazo. Kwa hivyo anaona ni kama kwa asilimia kubwa hakuna wasiwasi yoyote. Kwa hivyo inabidi kuweza tu kuwa makini na hawa watu ambao ni wadogo wadogo ambao wanataka kuweza kumrudisha nyuma. Kwa hivyo mambo ndio hayo. Sasa tuje katika sehemu ambayo nitakufahamisha kwamba kwa upande mzima wa King atamueleza ukweli kwamba mimi kiukweli Sandra nilikuwa nampenda, japokuwa ndio hivyo tena. Basi kwa leo nasema sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Swali ambalo King ameweza kuulizwa na Winnie ni swali ambalo kiufupi majibu yake yanaweza kuwa ni magumu sana, kwa sababu hilo linafahamika kabisa na huyu Winnie anajua kabisa kwamba King anampenda. Sasa lengo la kumuuliza hivi ni swali ambalo limekaa kimtego sana, kwa sababu anahitaji aweze kujua kwamba je, kweli anampenda Sandra? Na hili ni swali ambalo ukiulizwa na umetoka kuongea naye, basi unaweza ukawa umewekwa kwenye mtego. Kama ukithibitisha kwamba kweli unampenda, basi kwa upande mzima wa Huyu ambaye ni Winnie, basi anaweza akakasirika na kuweza kuondoka, na ikumbuke kuwa tayari kwa upande mzima wa King ameshakwisha kumthibitishia na kukiri kwamba kwa sasa kamua aweze kuwa na yeye. Yani maana yake ni kwamba kakubaliana na nini na kile hasa ambacho kwa sasa anakiona ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ni kwamba hapo ni kibarua kizito sana. Sasa mambo ni mazito na ni moto kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja, hakikisha kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network. Kama mara ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuanza uchambuzi kwa kina. Hapo hapa unazungumza uchambuzi. Sasa tukianza mwanzo kabisa, alafu kisha nitakwambia ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika matukio yajayo, lakini pia tukijaribu kufikiria na kutazama. Kwanza kabisa, kama unavyojua, katika hatua iliyopita tuliweza kupewa taarifa kwamba msiba tayari umeshakwisha kutokea. Ni manake huyo ambaye ni mamake na John ambaye ni Semeni amefariki, na kwa asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tayari ameshazikwa. Sasa ni siku nyingi kweli kwamba inaonyesha hatukuona mazishi, hatukuona nini, kuaga mwili, ni vitu ambavyo tunajua kabisa ni kwenye kuigiza. Mhusika kamili yupo hai kabisa na dunda na anakuaga location, anakuwa anaangalia wengine wanavyoigiza. Kwa hivyo hilo linafahamika. Lakini kwa hivyo wameamua kwenda makaburini ili kusudi kuweza kuleta uhalisia wenyewe wa kile ambacho walichokuwa kikizungumza kwamba kimetokea kweli, yani ni kweli kwamba kimetokea. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa kwa namna hiyo, hapo ndipo kazi ilipo kinoma noma. Kwa hivyo habari ndo hizo. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na hali inazidi kuwa tete, ambapo unapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha ni mapya sana. Sasa haya maisha je, yatakuwa mabaya kwa upande mzima wa Suzy au kwa nani? Kwa sababu Suzy hadi hivi sasa ameshampoteza mama yake na imekuwa ni siri yake ambayo hataki mtu yote aweze kuizungumza au kuongea, kitu ambacho kiukweli yeye kwa upande wake anaona ni sahihi, lakini itakiwa aweze kupewa taarifa. Sasa pindi ambapo taarifa zitakapovuja, hapo ndipo maswali yatakapoibuka kwamba alikuwa wapi siku zote hizo kuweza kuwapatia taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachomsibu kwa sasa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ni kazi kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni moto kweli kweli, wamelia wamelia, lakini baadaye tumeweza kuona katika mazungumzo ya upande mzima wa huyu ambaye ni Mzee Tano pamoja na mtoto wake John ambaye ni mtoto wa kambo, akimueleza kwamba kwa sasa yupo tayari kuweza kumruhusu aweze kumuoa. Lakini kuna kitu kipi ambacho kimeweza kuibuka kwamba Sandra ana matatizo ambayo aidha yanaweza kupelekea akafariki. Sasa hii imekuwa ni siri yake ya muda mrefu ambayo anaijua yeye pamoja na daktari, kitu ambacho hataki kabisa kuweza kuambia. Sasa sababu kubwa ambazo kwa upande wake yeye anaziona ni sahihi kutokuambia ni nini hasa ambacho kinachomsumbua kwa sasa ni kwamba anaamini kama endapo akiwaambia, akiwapatia hizo taarifa kwamba yeye anaumwa ugonjwa ambao unaweza ukasababisha aweze kufariki, basi kwa upande wake binafsi anaona ni kwamba tukio hilo la kuweza kuwapa taarifa linaweza kusababisha au kuweza kupelekea kwamba aidha kwa namna moja au nyingine hali au matumaini yaweze kukatika kabisa ya John. Lakini kama unavyojua, mficha maradhi mauti humuumbua. Hilo ndio ambalo huwa sana sana lipo, kwa sababu kama ukiwaambia kwamba imagine wewe unaumwa kitu fulani, unajua kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama una tatizo lolote, kuwa na marafiki ambao unaweza ukawaelezea changamoto yako, ambapo uweze ukajua kunaweza kukawa na dawa ugonjwa ambao unaumwa. Kunaweza kuwa na mtu ambaye aidha aliwahi kuugua huo ugonjwa alafu kisha ukajikuta unapata matibabu au dawa za asili ambazo zinaweza zikakusaidia fasta fasta na kuweza ukawa sawa kabisa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa kwa namna hii inaonyesha wazi kwamba hapa Sandra inabidi aweze kuambia ukweli juu ya kile ambacho kinachoendelea, ili kusudi pindi watakapojua ukweli basi iweze kuwa rahisi kwa upande wao binafsi kuweza kuona ni namna gani hasa wataweza kumsaidia kuepukana na hili swala ambalo kiufupi linakuwa ni changamoto kwa upande wake. Kwa hivyo binafsi inabidi aweze kuzungumza. Sasa kwa sasa maandalizi ya ndoa inabidi yaweze kuanza kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Sandra na King, kwa sababu kama unavyojua ndo tayari wameshakwisha kuruhusiwa waweze kufunga ndoa. Yani hapo mambo yanavyokwenda basi inakuwa ni moto kweli kweli. Lakini bado kwa upande mzima wa Sandra, yeye bado ana maumivu mazito sana, kwa sababu anahisi kwamba ugonjwa anaoumwa basi unaweza kumsababishia au kumletea madhara kutokana na kuwa na hali ambayo aidha Yeye anaona kwa upande wake namna mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ukijaribu kutafakari na kuweza kuona hiki kitu, basi utagundua hapo kibarua ni kizito kinoma noma. Mambo ni moto, mambo ni mazito kinoma noma. Kwa hivyo kwa sasa jambo lililopo hapo kati ni kwa upande mzima wa Sandra ambapo ana changamoto hiyo. Kwa upande mzima wa Suzy ameweza kukutana na Naomi, akaweza kuja. Suzy alikuwa jaribu kutaka kurusha kibao moja kwa moja, akadhibitiwa na kuambiwa kwamba anabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu kinachofuata hapo atajua hajui, kwa sababu kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Naomi hataki masiala kwa sasa, yani hataki yale mazoea, kwa sababu kwa sasa hivi kile kitu ambacho kilikuwa kinampa kikwazo kwamba aidha kwa namna moja au nyingine kwamba Mzee Tano angeweza hata kurudiana na mke wake yule ambaye alikuwa Semeni, kwa sasa hivi hamna hicho kikwazo. Kwa hivyo anaona ni kama kwa asilimia kubwa hakuna wasiwasi yoyote. Kwa hivyo inabidi kuweza tu kuwa makini na hawa watu ambao ni wadogo wadogo ambao wanataka kuweza kumrudisha nyuma. Kwa hivyo mambo ndio hayo. Sasa tuje katika sehemu ambayo nitakufahamisha kwamba kwa upande mzima wa King atamueleza ukweli kwamba mimi kiukweli Sandra nilikuwa nampenda, japokuwa ndio hivyo tena. Basi kwa leo nasema sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Nasema sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Swali ambalo King ameweza kuulizwa na Winnie ni swali ambalo kiufupi majibu yake yanaweza kuwa ni magumu sana, kwa sababu hilo linafahamika kabisa na huyu Winnie anajua kabisa kwamba King anampenda. Sasa lengo la kumuuliza hivi ni swali ambalo limekaa kimtego sana, kwa sababu anahitaji aweze kujua kwamba je, kweli anampenda Sandra? Na hili ni swali ambalo ukiulizwa na umetoka kuongea naye, basi unaweza ukawa umewekwa kwenye mtego. Kama ukithibitisha kwamba kweli unampenda, basi kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie, basi anaweza akakasirika na kuweza kuondoka. Na ikumbuke kuwa tayari kwa upande mzima wa King ameshakwisha kumthibitishia na kukiri kwamba kwa sasa kaamua aweze kuwa na yeye. Yani maana yake ni kwamba kakubaliana na nini na kile hasa ambacho kwa sasa anakiona ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ni kwamba hapo ni kibarua kizito sana. Sasa mambo ni mazito na ni moto kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja, hakikisha kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network. Kama mara ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuanza uchambuzi kwa kina. Hapo hapa unazungumza uchambuzi. Sasa tukianza mwanzo kabisa, alafu kisha nitakwambia ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika matukio yajayo, lakini pia tukijaribu kufikiria na kutazama. Kwanza kabisa kama unavyojua, katika hatua iliyopita tuliweza kupewa taarifa kwamba msiba tayari umeshakwisha kutokea. Ni manake huyo ambaye ni mamake na John ambaye ni Semeni amefariki, na kwa asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tayari ameshazikwa. Sasa ni siku nyingi kweli kwamba inaonyesha hatukuona mazishi, hatukuona nini, kuaga mwili, ni vitu ambavyo tunajua kabisa ni kwenye kuigiza. Mhusika kamili yupo hai kabisa na dunda na anakuaga location, anakuwa anaangalia wengine wanavyoigiza. Kwa hivyo hilo linafahamika. Lakini kwa hivyo wameamua kwenda makaburini ni kusudi kuweza kuleta uhalisia wenyewe wa kile ambacho walichokuwa kikizungumza kwamba kimetokea kweli, yani ni kweli kwamba kimetokea. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa kwa namna hiyo, hapo ndipo kazi ilipo kinoma noma. Kwa hivyo habari ndo hizo. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na hali inazidi kuwa tete, ambapo unapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha ni mapya sana. Sasa haya maisha je, yatakuwa mabaya kwa upande mzima wa Suzy au kwa nani? Kwa sababu Suzy hadi hivi sasa ameshampoteza mama yake na imekuwa ni siri yake ambayo hataki mtu yote aweze kuizungumza au kuongea, kitu ambacho kiukweli yeye kwa upande wake anaona ni sahihi, lakini itakiwa aweze kupewa taarifa. Sasa pindi ambapo taarifa zitakapovuja, hapo ndipo maswali yatakapoibuka kwamba alikuwa wapi siku zote hizo kuweza kuwapatia taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachomsibu kwa sasa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ni kazi kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni moto kweli kweli, wamelia wamelia, lakini baadaye tumeweza kuona katika mazungumzo ya upande mzima wa huyu ambaye ni Mzee Tano pamoja na mtoto wake John ambaye ni mtoto wa kambo, akimueleza kwamba kwa sasa yupo tayari kuweza kumruhusu aweze kumuoa. Lakini kuna kitu kipi ambacho kimeweza kuibuka kwamba Sandra ana matatizo ambayo hiza yanaweza kupelekea akafariki. Sasa hii imekuwa ni siri yake ya muda mrefu ambayo anaijua yeye pamoja na daktari, kitu.
Ambacho hataki kabisa kuweza kuambia. Sasa sababu kubwa ambazo kwa upande wake yeye anaziona ni sahihi kutokuambia ni nini hasa ambacho kinachomsumbua kwa sasa ni kwamba anaamini kama endapo akiwaambia, akiwapatia hizo taarifa kwamba yeye anaumwa ugonjwa ambao unaweza ukasababisha aweze kufariki, basi kwa upande wake binafsi anaona ni kwamba tukio hilo la kuweza kuwapa taarifa.